Karibu Tuzo Online.
Rasmi kikosi cha Simba kipo nchini Misri ambako huko wanajiandaa kwa ajili ya msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara na mashindano ya kimataifa. Lakini pengine ulikuwa unajiuliza ni wachezaji gani ambao wapo kambini nchini Misri. Utakumbuka wengine wapo kwenye timu ya taifa ambapo kuna wachezaji watano wa klabu ya Simba waliopo kwenye kambi ya Taifa Stars: Aishi Manula, Kennedy Wilson Juma, Mohamed Hussein Zimbwe Diarra huyo, Mzamiru Yassin pamoja na Kibu Dennis. Wote hawa wapo kwenye kambi ya timu ya taifa ya Tanzania. Lakini pia wakati wanaendelea na usajili, kuna wengine bado hawajatambulishwa, kwa hiyo hawapo na timu hiyo ya Simba. Lakini pia kuna wengine ambao wanaelekea kutolewa kwa mkopo, wengine kuvunjwa mikataba, kwa hiyo hawajasafiri na timu. Mfano Yusuf Muhiro, Ahmed, meneja wa habari na mawasiliano katika klabu ya Simba, alisema yupo kwenye mazungumzo na uongozi, kwa hiyo hajasafiri na timu. Wakati pia Moses Phiri naye hajasafiri na kikosi cha Simba kutokana na matatizo ya visa ya kwenda nchini Misri. Sasa klabu ya Simba ambayo kikosi chake kipo Misri kina wachezaji 19, lakini pia pamoja na benchi la ufundi huko Misri. Kikosi cha Simba tayari kimeanza mazoezi. Sasa nikutajie msafara wa kikosi hicho ambao upo chini ya kocha Zoran Maki ambaye ameenda pia meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali na wachezaji wenyewe ambao sasa wameenda kule ikiwemo wachezaji wapya Augustine Okrah, Victor Akpan pamoja na Habibu Kyombo, huku wazoefu wa klabu ya Simba waliokuwepo toka mwanzo Shomari Kapombe, Ali Salum, Beno Kakolanya, Gadiel Michael, Erasto Nyoni, Pape Sakho, Piscope Mushimba Mugalu, Meddie Kagere, Jimson Mwanuke, Clatous Chota Chama, John Raphael Bocco, Israel Patrick Mwenda, Joash Onyango pamoja na Henok Inonga Baka Varane. Hicho ndio kikosi cha Simba ambacho kipo kambini nchini Misri. Msafara kamili kwa upande wa wachezaji ambao wapo pamoja na makocha akina Selemani Matola, Zoran, wote wakiwa tayari kuhakikisha klabu hiyo inafanya vizuri kwenye michuano ijayo.